Huu ni moja kati ya ujumbe wa John Heche kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, ambapo amesema nimesoma waraka wa vijana waliomaliza ualimu, nimefanikiwa kuongea na baadhi yao. Natambua maumivu yao kuhusu ajira na kile kinachoitwa usahili. Nataka kuambia hawa vijana kwamba mahitaji ya ualimu na kada nyingine katika nchi hii bado ni makubwa mno, ila serikali haitaki kuajiri kwa visingizio visivyo na maana. Kwa ukubwa wa nchi hii, kungekuwa na matumizi bora ya rasilimali, bado kila mtu anaweza kupata ajira na kazi ya kufanya. Tatizo la nchi hii ni ukosefu wa vipaumbele kwa serikali, wizi, ufisadi, rushwa na watu kutojua maumivu ya watu wengine, yaani ubinafsi. Unawezaje kununua gari ya viongozi kwa mwaka bilioni 600 halafu unasema huna fedha za kuajiri vijana wako? Nawapongeza kwa kutambua kwamba ajira na kazi kwa vijana sio hisani, kwamba ajira na kazi ni haki iliyotakiwa kupiganiwa kwa kudaiwa kwa nguvu. Nitakuwa tayari kukutana na vijana wote, kuzungumza nao na kujenga uelewa pamoja na namna ya kupigania haki zao na haki za Watanzania wengine wanaoumizwa na mfumo kandamizi wa CCM. Mabadiliko duniani yanaletwa na vijana na watu maskini. Hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza anasema, nchi gani duniani imewaajiri watu wote wanaomaliza chuo? Tanzania ina uchumi na rasilimali kushinda Marekani ambako pia kuna tatizo la ajira, wanalalamika kuliko leo. Acha kuongopea watu. Kwa sasa wasomi ni wengi, hakuna namna, lazima tufanye usahili ili kushindanisha na usawa. Mwingine anasema umewahi kuwa mbunge na gari la gharama ulipewa, kwa nini usingeuza ukawapatia hata vijana watano pekee mtaji ili wasiwe na mawazo ya kuajiriwa? Mwingine anasema ila wanasiasa ni waongo sana jamani. Kwa hiyo kumbe usahili hautakiwi, na pia kumbe inawezekana kuajiri wasomi wote Tanzania, si ndio? Yaani badala ya kuwashauri hao vijana wafanye kazi zingine kama kuajiri na kilimo, wewe unawadanganya kuwa mkutane kujadili jambo fulani. Mwingine anasema tujivunie hivi, upungufu wa walimu kwa sasa ni kiasi gani? Idadi ya walimu ambao hawana ajira kwa sasa ni kiasi gani? Gharama za ajira walimu kumaliza ombwe iliyopo ni kiasi gani? Serikali inaweza kumudu hizo gharama kwa mkupuo? Mwingine anasema msidanganye, ni janga la dunia. Mwingine anasema nchi gani duniani imewaajiri watu wote wanaomaliza chuo? Tanzania ina uchumi wa rasilimali kushinda Marekani ambako pia kuna tatizo la ajira, wanalalamika kuliko leo. Mwingine anasema dawa ni moja tu, kuwaondoa madarakani kwa nguvu. Haiwezekani shule ina watoto 1200 na walimu 9 halafu vijana hawaajiriwi. Hili ni janga kweli kweli. Mwingine anasema wameibuka pia hoja nyingine jana kwamba serikali tajiri walimu wapya maradufu au iwaongeze waliopo mishahara kuchochea motisha yao. Je, inawezekana kuyafanya haya yote kwa mpigo? Mwingine anasema unadhani kila maeneo kwako ni fursa ya kutafuta watu wengi. Duniani kote hakuna nchi inayoweza kutoa ajira kwa walimu wote na wahitimu wote. Waambie vijana ukweli, acha kuwalisha upepo. Mwingine anasema mheshimiwa, mimi mwenyewe ni mhanga wa ajira. Sasa huu ni mwaka wa 6. Mimi naona usahili sio shida, wala kama utalenga kupata mfanyakazi bora na kuliko mwingine, ila tu kuwa kuna haki bila rushwa. Shida inakuja pale kwenye cut points mark ya kufaulu, haijulikani inaishia wapi. Mwingine anasema kinachokula hela za walipa kodi ni matumizi mabaya ya rasilimali. Nchi inasema haina fedha, wengine hawana ajira. Hii ni choyo na ubinafsi mkubwa sana kwa taifa. Mwingine anasema serikali ipunguze matumizi yasiyo ya lazima, ikibidi hata baadhi ya watumishi wanaolipwa mishahara mikubwa, kwa mfano wabunge, wapunguziwe mishahara yao. Nchi ya wote hii, kila mtu anapaswa kujiona kama ni sehemu ya mbarikiwa kwa rasilimali tulizonazo na tulizobarikiwa na Mwenyezi Mungu katika nchi hii. Mwingine anasema walimu ni kundi moja kubwa la kipuuzi na silojielewa, pambani tu na hali zao. Mwingine anasema hata walioajiriwa kuwa makada zingine mpaka sasa baadhi yao hawajalipwa pesa za kujikimu, walazimika kuwa kazini.
Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo John Heche alikuwa ameandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X akielezea kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hususan kwenye masuala ya ajira kwa upande wa walimu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.